Kwa Beni, mkazi wa Sinza. Kwa hali ya sasa naona hali ni sio mbaya sana kulingana na ndugu rais anavyoendesha maisha haya, anajitahidi katika mfumo wa kutengeneza barabara, anajitahidi kuweka miundombinu sawasawa ili wananchi waweze kujifikia kwa wakati. Pili, anajitahidi katika kuangalia kipato cha wananchi wa hali ya kawaida waweze kujiendesha katika maisha yao. Saidia sisi vijana kutupa biashara tuweze kuwa na vipato vya kutosha, tuweze kujiendeleza katika maisha yetu.
Naweka hapa ndani.
Tunamuomba sana tuangalie sisi vijana ambao tuko katika hali ya chini.
Hujajua kwamba kuna mikopo ya halmashauri ambayo inawanufaisha vijana, wanawake na walemavu?
Sijapata,
Hujawahi kujua hilo jambo mapema?
nishaye kulijua ila sijapata ni wapi kuna kwa kuanzia. Nampa changamoto tu kwa sababu kajenga barabara flyover, kweli tumeona mambo yake sio mazuri, sio mabaya, yako vizuri, yuko vizuri katika utendaji wake.
Mimi kwa majina naitwa Bonaventure Paulo Tarimo, mzaliwa Rombo Tarakea. Naishi kwa sasa naishi Dar es Salaam, Sinza Pareni. Mimi katika uelewa wangu ingia tulivyompata rais wetu Magufuli, ila kwanza tunamshukuru sana kulingana na amebadilisha nchi, sasa inaonekana tofauti na viongozi waliopita. Huyo amefanya kazi nzuri ndani ya miaka 5, japo watu tumepata tabu, wengine tunakula mlo mmoja, lakini tunamshukuru kulingana na tunaona sasa matunda. Huyu sio rais wa CCM, sawa eh? Huyu ni rais wa nchi.
Na rais mambo ya kufanya ni mengi, unaona mambo aliyofanya rais ni mengi sana. Kusema kweli hamna cha kuelezea, kwa sababu mambo aliyofanya ni makubwa sana. Yaani kilichobaki ni watu tu kuchapa kazi mkuu. Ndio kitu watu kupiga kazi, kuendelea kupambana na majukumu ya kila siku. Lakini swala rais majukumu yake atatekeleza ipasavyo.
Tumeshuhudia miaka 5 iliyopita ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Yeah.
Sasa hivi tunaelekea miaka 5 ijayo.
Ndio.
Unadhani Watanzania wana kitu gani cha kujivunia?
Watanzania cha kujivunia ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliyofanya, mambo ya miundombinu, barabara, mashule, hospitali, vitu vingi amefanya kusema kweli. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina mengi ya kuzungumza kuhusu rais, mambo aliyofanya, ni mambo ambayo yananifurahisha mimi binafsi.
Tuna watoto tunawasomesha kwa kazi hii. Tunaiomba serikali ya awamu ya ngapi hii ituchungulie, si machinga wa Kimasai imetusahau sana muda mrefu. Haijawahi kutokea kuona machinga wa Kimasai. Aje atuboreshee maeneo tupate pa kulia na sisi.
Tunashughulika na kazi hii ya kuchoma mbuzi. Hii ndio kazi inayotusaidia sisi kusomesha watoto, watoto wanaenda shule, sisi tunapata chakula. Kwa hiyo ndio kazi yetu. Tuna miaka zaidi ya 10 hapa kufanya kazi hii. Hata kuna mwaka rais alipita hapa akatuona kwenda mbele hapo katika kata ya Melela, alisimama akawa ametueleza kwamba nimewaona Wamasai wanachoma nyama. Ni kweli ndio kazi yetu kuchoma nyama hapa.
Yaani rais nije nimzawadie hata mbuzi kwa matendo anayofanya mazuri. Wamwite.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.